Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mambo vipi?
Ya fresh bwana.
Jina nikutambue kama nani?
Bwana, jina naitwa Yusuf Magwadu.
Tuangalie kule bwana Yusuf. Nataka unitajie kichwa cha habari leo kwenye gazeti lako. Simba ameandikwa kwenye gazeti la Champion. Simba ameandikaje hapo?
Simba bwana umeandika Simba ya vamia Kongo YASHUSHA mido wa TP Mazembe. Mwenyewe aweka wazi kila kitu.
Wenyewe waweka wazi. Huu usajili unaona ni usajili wa aina gani tukianzia hapa? Unadhani pia kuna umuhimu wa kuongeza mchezaji mwingine wa kigeni?
Hapa umuhimu upo kwa sababu sisi striker hatuna. Striker ina maana hatuwezi kumtegemea John Bocco. John Bocco tayari umri ushaenda na jinsi tunavyoenda mbele ina maana inabidi tupate striker mwingine. Yeah.
Walikuwa wanategemea kwamba John Bocco anaweza kukuofa magoli yote yale. Sasa hivi watu wameshaanza kumweka John Bocco na Fiston Mayele kwamba suni tu John Bocco anaenda kuingia kwenye ushindani na Fiston Kalala Mayele.
Inawezekana lakini hatuwezi kumtegemea moja kwa moja yeye, lazima tupate striker mwingine. Yeah.
Ndoto za rais wa heshima Mo Dewji jana amekaa kikao kizito sana na kikosi, lakini pia benchi la ufundi. Anataka ubingwa wa klabu bingwa Afrika. Kwenye hilo mpaka sasa hivi kwa maandalizi ya timu yako, usajili ambao unaofanya, unadhani linawezekana?
Kusema kweli inawezekana lakini inabidi kwanza tujipange kwanza. Kwanza tufike hatua ya nusu finali afu baadaye then inawezekana tukafika finali. Lakini hatuwezi moja kwa moja kwenda finali. Lazima tuanze kwanza nusu finali kwanza.
Kwa kikosi chako tu unavyokiona wewe hilo.
Nusu finali inawezekana tukipata striker na kiungo mkabaji mmoja, inawezekana nusu finali tukafika. Yeah.
Lakini pia tumeona kocha chaguo lake kubwa mtaani, watu wamekuwa na maneno ikisemekana na Kibu Dennis. Kwa upande wako wewe, Kibu unamchukulia ni mchezaji wa aina gani? Tumeona uwanjani mara kadhaa, kuna kipindi mnamfurahia kama mashabiki wa Simba, kuna kipindi huwa mnambeza sana.
Kibu Denis ni mchezaji mzuri lakini kwa sasa hivi bado kwenye kikosi hawezi kuingia moja kwa moja. Labda kocha mwenyewe kuna kitu labda kakiona, basi inawezekana, lakini kwenye kikosi hawezi kuingia moja kwa moja.
Okay.
Yeah.
Anazungumziwa zaidi Musonda, beki wa kazi hapo. Yanga wanasema anamaliza usajili na huyo beki. Unadhani kwenye hili Yanga anaenda kuwaofa kitu gani huyo? Amekuwa akizungumziwa mara nyingi sana. Tumeona pia Aziz Ki wakati anakuja amezungumziwa sana midomoni mwa watu. Watu wamekesha kumsubiri Aziz Ki.
Musonda bwana, kusema kweli huu bado sijamfuatilia. Sijui labda, lakini bado sijamfuatilia kusema kweli. Kwa hiyo siwezi kuongea chochote kuhusu hilo. Yeah.
Usajili ambao umefanyika kwa wapinzani wako Yanga, Mudathir Yahya. Sasa hivi tunaona sekeseke bado linaendelea la Faisal Salum. Unaona kwa wao ni usajili ambao wa aina gani zaidi?
Mudathir kusema kweli bwana ni mchezaji wa kawaida. Ni mchezaji wa kawaida na pale namba hawezi kwenda kupata Yanga. Hawezi kupata namba. Yaani yule atakuwa ni mchezaji labda wa kutokea sabu kama hivyo basi, lakini ni mchezaji wa kawaida.
Unataka kuniambia Yanga walivyosajili wao, unaona wamezingatia nini zaidi mpaka kumsajili Mudathir?
Kusema sijajua walichozingatia, lakini Mudathir ni mchezaji wa kawaida bwana. Ni mchezaji wa kawaida sana. Hawezi kwenda kupata namba pale mbele ya Aucho na Sure Boy, hawezi kupata namba.
Unataka kuniambia kiwango cha Sure Boy ni kikubwa zaidi ya Mudathir?
Hiyo ni kweli. Ni kweli. Nani Sure Boy ni mchezaji mkubwa kushinda nani Mudathir Yahya. Yeah.
Hebu nipangie kikosi cha Yanga kutokana na usajili ambao wameufanya sasa hivi.
Kwa Yanga mimi siwezi.
Unaona nani anakosa kwenye hiki kikosi?
Kwa Yanga bana mimi siwezi kupanga, labda Simba. Kwa Yanga siwezi kupanga kikosi chao kwa sababu mimi sio shabiki wa Yanga. Siwezi kuwapangia kikosi.
Hauna mchezaji yoyote ambaye unamkubali pale Yanga useme labda huyu akitua pale Msimbazi?
Kwa Yanga pale ni Fiston Mayele peke yake. Ndio mchezaji ambaye namkubali mimi.
Natamani Roberto Oliveira siku amshushe Mayele pale.
Hata leo hii ikiwezekana amchuke, yeah.
Faisal.
Faisal ni mchezaji wa kawaida pale, hawezi kupata namba Simba. Hawezi kumweka Chama nje. Yeah.
Wewe sekeseke ambao linaendelea ili unaona Faisal ni mchezaji wa kawaida ila wanapiga kelele tu.
Faisal labda Azam labda ndio inawezekana wanamhitaji, lakini kwa Simba sisi hatumhitaji Faisal. Sisi tuna wachezaji wengi zaidi ya Faisal.
Sawa sawa.
Yeah.
Asante sana kwa maoni yako.
Sawa.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.